Yawezekana tangu mwezi wa kwanza hadi leo hujameza hata kidonge. Una kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Tuliona watu wakimtukuza Mungu, wakimshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Haleluya. Haleluya. Na tunapomshukuru ndipo anazidi kutenda. Maana mtoto asiyekuwa na shukrani hata mzazi huwa hamkumbuki. Sijui tunaelewana? Haleluya. Haleluya. Unaposhukuru kwa kidogo, subiria ya kwamba atatenda makuu zaidi ya yale aliyoyatenda. Lakini usipokuwa na shukrani hata kwa yale machache, basi hata akitenda makubwa hutaweza kushukuru. Na yote hayo anayatenda kwa nini? Miujiza inatendeka kwa nini? Ni ili aweze kurudishiwa utukufu wake. Amen. Napenda sana story ya Lazaro. Haleluya. Kwa sababu tukiangalia Lazaro hakukuwa na viwango vya kufufuliwa, lakini alifufuka kwa ajili ya nini? Ili utukufu uweze kumrudilia yule aliye juu. Haleluya. Na watu wengi walimwamini kupitia muujiza wa nani? Wa Lazaro. Hata wale ambao walikuwa na mpango wa kumpiga mawe walimwamini na kusema ni kweli yeye ni Mungu, kwa sababu wameuona muujiza. Amen. Kwa hiyo utukufu wake unaposhuka, anapotenda jambo, ndipo watu huamini na kusema ya kwamba yupo Mungu. Tangu Yesu afike duniani tuliona akitenda miujiza mingi na watu wengi wakimfuata. Kwa nini walimfuata? Wapo ambao walikuwa hawaamini, wapo ambao hawakutaka hata kusikia anapoongea, lakini walipoona anatenda wakasema, hey, huyu ndiye wa kufuata, si ndio? Kwa sababu ya nini? Waliona utukufu wa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Acha nisiwacheleweshe msomaji wangu, naomba twende tukasome neno la Mungu. Yohana sura yake ya 11. Najua ya kwamba stori hii ya Lazaro watu wengi wanaijua na watu wengi huwa wanapenda kuifundisha, si ndio? Lakini kila unaposikia mtumishi anasimama kufundisha, kuna jinsi anafunuliwa neno fulani, si ndio? Haleluya, haleluya. Alamu akisimama kufundisha kupitia Lazaro, kuna ufunuo ambao Roho Mtakatifu atampa kupitia mafundisho ya Lazaro, na mwingine akisimama itakuja ibadilike kivingine. Kwa hiyo usilizoee neno la Mungu ya kwamba wewe wajua. Maana Roho wa Bwana hutafsiri neno kufatana na mioyo aliyoiandaa. Naomba unisomee mstari wa 4.
Biblia inasema, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti,
Ugonjwa huu sio wa mauti,
bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
ili mwana wa Mungu atukuzwe
Kwa huo.
kwa huo. Ugonjwa huu si wa mauti. Rudia bana, mbona unakaa? Mimi nishakwambia ukae bwana.
Naye Yesu aliposikia alisema,
Yesu akasikia akasema,
ugonjwa huu si wa mauti,
huu ugonjwa si wa mauti,
bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
lakini ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
ili mwana wa Mungu atukuzwe. Endelea.
Mstari wa 5. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo.
Oho.
Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena.
Kabla hajamwambia wanafunzi waende Uyahudi, alipata habari ya kwamba rafiki yake yuko mahututi. Yawezekana walituma ujumbe wakati anaanza kuumwa, si ndio? Yawezekana wakatuma tena ujumbe ya kwamba amezidiwa, lakini bado Yesu hakwenda. Ikawezekana ya kwamba walituma ujumbe tena, nenda umwambie basi anaingia ICU. Hakwenda, akasubiri tena siku mbili. Kwa nini alisubiri siku mbili? Yeye alikuwa na jambo lake ambalo mwanadamu hakujua. Kwa nini alisubiri siku mbili? Yule alikuwa ni rafiki wa karibu. Inawezekana alikuwa akienda hata kwao, wanamsongea ugali, wenyewe hawalaji kuku, lakini wanampa paja la kuku. Inawezekana. Maana Biblia inasema ya kwamba alimpenda Martha, si ndio? Lakini kaka yake alipoumwa, na Martha aliona miujiza ambayo Yesu alitenda kwa watu mbalimbali, akajua ndani yake ya kwamba huyu rafiki yangu nikimpigia simu ama nikimwambia ya kwamba kaka yangu anaumwa, basi ataacha yote aje moja kwa moja kufanya jambo. Lakini kakuja iko tofauti. Labda alianza na kikohoa na mafua, kaa kwanza. Akategemea ya kwamba hiki kikohoa na mafua ngoja nitume tu, ala mwaenda mwambie baba aje aniombee ya kwamba ninaumwa kikohoa na mafua, lakini baba akapuuzia. Haleluya. Haleluya. Akasema kwa vyovyote na ugali wangu aliyoweza kula ndani ya nyumba hii, pilau niliyopika humu ndani, akaja akala, sitotuma ujumbe wa pili. Akakosa kuja. Akatuma mwingine, kamwambie rafiki yake Lazaro anaumwa tena amezidiwa. Lakini tunaona jibu alilotoa ni kwamba ugonjwa huo sio wa kufanyaje? Sio wa mauti, na maana si wa kumuua. Sasa inafatana na yule aliyekuwa anazungumza naye, waliyemtuma alikuwa na sikio la pili. Kama Yesu aliyeweza kugusa macho ya vipofu wakaona, viziwi wakasikia, vilema wakatembea, akamwambia ugonjwa huo si wa mauti. Alisikia ama hakusikia? Au aliona ni dharau? Inafatana na aliyemtuma kwenda kupeleka ujumbe. Naye aliporudi alirudisha jibu gani? Martha akaendelea kusubiri.
Anachungulia mlangoni, labda Yesu anakuja, lakini hamuoni. Anasubiri kama kuna atakaye kuja atakugonga mlango wapi. Yawezekana ndani ya moyo wake alinungunika sana. Yawezekana ndani ya moyo wake alizungumza maneno mengi. Yawezekana ndani ya mawazo yake alifika mbali kwa kumwona ndugu yake akiteseka, akifika hata umauti, lakini Yesu hajatokea. Na najua ni rafiki wa karibu. Haleluya. Haleluya. Lakini jambo moja tu, Yesu alisema ugonjwa huu sio wa mauti. Tusiende mbali sana. Hebu simama unisome mstari wa 30 na mstari wa 31, 32, 33. Hapo hapo.
Mstari wa 32, Biblia inasema,
Anzia 31.
basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko.
Walipoona nini? Wayahudi walipoona nini?
Mariamu anatoka.
Kumbuka ya kwamba hawa hawa Wayahudi ndio walitaka kumpiga Yesu mawe akiwa wapi? Hekaluni, si ndio? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hao hao ndio walikaa wakisema ya kwamba mbona ametenda miujiza kwa watu wengi, mbona kwa rafiki yake hatokei? Inawezekana haya hayawezi, inawezekana hakuwa rafiki wa kweli, inawezekana alikuwa ni mnafiki kwao. Endelea.
Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia,
Na kumwona, alianguka miguuni pake na kumwambia, Bwana,
Bwana, kama ungalikuwapo hapa,
kama ungalikuwepo hapa,
ndugu yangu hangalikufa.
ndugu yangu hangalikufa. Hapa tukiangalia kwa pande zote mbili, huyu ambaye yuko katikati ya Mariamu aliyetumwa kupeleka ujumbe kwa Yesu, taarifa alizomletea Mariamu zilikuwa za sahihi ama alizibadilisha? Kwa sababu kama Yesu alianza kumjibu ya kwamba ugonjwa huu sio wa mauti, ingemfikia Mariamu na jinsi anavyomjua Yesu, angeamini ya kwamba hata akifa atafufuka. Lakini je, aliyekuwa katikati ya Mariamu na Yesu kwa kupeleka ujumbe ngambo na ngambo, alifikisha ujumbe ulio sahihi ama alifika njiani akabadilisha? Endelea mwanangu.
Basi Yesu alipomwona analia, na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia,
Heri yule aliyelilia miguuni pa Yesu. Heri yule anayelilia miguuni pa Yesu. Heri yule anayedondosha machozi yake kwa ajili ya shida zake, kwa ajili ya matatizo yake, lakini akayadondoshea miguuni pa Yesu. Maana wapo wengi Ambao wanakaa makanisani, wanachoka mwaka ukiisha, mwaka wa pili ukiisha, wanaona hawajatendewa, wanasema twende mahali ambapo tutayaona yakitokea haraka haraka. Wanasahau ya kwamba Yesu hachelewi ama hawahi. Haleluya. Heri yule anayekwenda miguuni kwa Yesu na kulia na kamasi kushuka, akimuonesha shida zake na matatizo yake, akimulilia, akitegemea ya kwamba jibu sahihi litatoka kwake. Wengine huchoka na kuacha na kwenda kwa waganga wa kienyeji na kwenda kuleta madawa fulani. Wengine wanakuja makanisani wamevaa kiunoni, wengine wameweka kwenye mikoba yao, wengine wamepewa masharti fulani fulani, lakini wanasahau ya kwamba anayeweza yote ni umoja tu. Mariamu hakwenda kulia kwingine. Ndiyo alifiwa, lakini aliposikia Yesu anakuja, hata kama alikuwa amekata tamaa, machozi yake alienda kuyadondosha miguuni pake. Alikuwa akifikiria ya kwamba hata kama amekufa, wakati wa ufufuo nitamuona tena. Haleluya, haleluya. Kipindi kile kulikuwako na waganga wengi, si ndio? Ilikuwa inawezekana Mariamu akaachana na imani aliyonayo, akakimbiza kaka yake kwa waganga wa kienyeji, wafanye fanye hivi kwanza waangalie nini shida. Lakini hakufanya. Aliendelea kumsubiria Yesu mpaka Lazaro akafa. Aliendelea kumsubiria Yesu, na pamoja na kufa kwake hakukata tamaa eti afike anamwona Yesu kwamba hafai. Aliposikia anakuja, alitoka mbio anamfuata yeye, na jambo la kwanza alianguka mbele zake na kumwaga machozi miguuni pake. Tazama mimi na wewe, machozi yetu tunayamwaga wapi? Kwa mwanadamu? Machozi yako unayamwaga wapi? Yupo mmoja tu ambaye anajibu la tatizo ulilonalo. Yupo mmoja tu ambaye anayo njia ya majibu yako. Yupo mmoja tu, na huyo si mwingine, ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Shuka.
Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi?
Yesu alipofanyaje? Alipomwona analia na Wayahudi wakilia. Hebu tazama hao Wayahudi walipokimbizana na Mariamu hawakujua ya kwamba amepata habari na taarifa ya kwamba Yesu anakuja. Wao hawakujua. Walipokimbizana naye walizani anakwenda makaburini kulia na kuomboleza. Yawezekana wangejua ya kwamba anamkimbilia Yesu, wangesema pumbavu tu, anakimbia wapi? Sasa alikufa na yeye yupo, ina maana hana uwezo. Mbona tuliona akitenda miujiza? Kwa sababu gani hajamfufua? Hajatenda wema kwake, hajatenda haki kwake. Wapo wengi wanakuona ukiutafuta uso wa Bwana, wako tayari kukata shauri ama kuhukumu kabla hata jambo halijaisha. Hawajaangalia mwisho wa kile unachokifanya, tayari wanakuhukumu. Kanaendelea Bethania. Hivi tangu kaliendaga kana nini? Kako kale kale. Sikiliza, atawashangaza siku moja kama Yesu alivyowashangaza alipofufua Lazaro. Jioni asubuhi yuko Bethania. Jioni asubuhi amefanya hivi, anajifanya yeye anajua. Waache wazungumze, hawajui machozi yako na mwaga kwenye miguu ya nani. Mwanadamu yuko tayari muda wote kuhukumu, lakini kabla mwana wa Mungu hujahukumu, subiri kwanza uone mwisho wa njia, anakokwenda ni wapi na anachokifanya ni kitu gani na kitazaa matunda gani. Usihukumu kabla mtu hajafika mwisho wa njia. Usihukumu kabla mtu hajamaliza kazi aliyoianza kuifanya. Waliokuwa nyuma yake Mariamu walikuwa na uwezo wa kuinua mawe na kusema wampige Yesu, ya kwamba anajiita mwana wa Mungu. Si kweli? Na Yesu alipowaponyoka alienda ngambo ya bahari. Na ndiyo maana mitume walimwambia, unataka kurudi kule ambapo umesahau ya kwamba walitaka kukupiga mawe. Ni mangapi unapigwa? Yawezekana hawachukui jiwe ambalo litapasua kichwa, lakini wanatupa jiwe ambalo linavunja moyo. Wanatupa neno ambalo linakukwaza ndani ya moyo wako. Achana nao, atawashangaza siku moja. Walizani Mariamu ameaibika kuwa rafiki wa Yesu. Walizani wameona sasa cha kuzungumza mtaani. Walizani watapata cha kusema ya kwamba salijifanya kuwa rafiki yake. Lakini kitu ambacho hawakujua, upande mmoja walizani amechelewa, upande wa pili Yesu alikuwa anatengeneza jambo lake. Kuna upande wanaona ya kwamba Yesu amechelewa kutenda kwenye maisha yako. Kuna upande wanasema unawapigia kelele kwa kuomba kwako, lakini hawajui upande wa pili Yesu anaandaa nini kwa ajili yako. Jambo analoliandaa juu yako ni lile litakalosababisha wote wamrudishie utukufu. Wayahudi si walikuwa wanatafuta mbinu ya jinsi wanaweza kumchakira, wanatafuta sababu. Lakini jina lake litukuzwe kwa sababu ya Lazaro walijua ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Akasubiria huko, akaja. Alipokutana na Mariamu akamsikiliza aliyosema yote. Yawezekana Mariamu alisema, akasema uchungu wote akatoa moyoni. Lakini alichomuuliza, mulimuzika wapi? Yuko wapi? Mwanadamu kwenye safari yako ya wokovu ama safari yako ya hapa chini ya dunia anaweza kuweka point au nukta, lakini Yesu akaweka virgil, mkato.
Ni kiasi gani ambacho Yesu aliona jinsi moyo wa Mariamu umeumia. Si kwamba hakuwa anampenda, alimpenda tena sana, maana Biblia inashuhudia. Si kwamba hakumthamini, alimthamini tena sana, lakini alichotaka ni kitu kimoja: kifo cha Lazaro kisababishe wengi wamrudishie utukufu. Na wewe unayoyapitia, haijalishi miaka mingapi umestruggle ndani ya maisha hayo, haijalishi ni miaka mingapi umeumizwa ndani ya moyo wako, haijalishi ni miaka mingapi umepigwa mawe ya kukuvunja moyo, lakini sikiliza, anasubiri siku yake, akitenda wote watamrudishia utukufu. Hachelewi ama hawahi. Kwa wanadamu tunasema amechelewa, kama jinsi Wayahudi walikuwa wanasema amechelewa. Kwa nini hakuja mapema? Kwa nini hakuja na hajafa? Hawakujua jambo lake alilokuwa anatengeneza. Angekuja mapema, isingejulikana utukufu wake ni upi. Wasingekubali ya kwamba kweli yeye ni mwana wa Mungu. Kuna jambo analiacha ulipitie, kwa sababu akija sahihi hawatakubali ya kwamba machozi yako unayabubujika mbele za Bwana, miguuni pake hawatakubali. Lakini acha ustruggle, acha waweke point kwenye maisha yako, acha wahukumu kwenye maisha yako. Siku atakapotokea na kuuliza yuko wapi, hapo ndipo wataweza kumrudishia utukufu na kusema ni kweli machozi yake aliyemwaga miguuni pa Yesu. Hapo ndipo dharau zitaondoka, hapo ndipo vilio vitakuondokea, hapo ndipo wale waliokudharau watakuheshimu, hapo ndipo watasema ya kwamba anaweza yote, hapo ndipo watasema ya kwamba wachawi na waganga hawana jambo mbele ya Yesu. Akamwacha kafa, lakini alisinzia. Endelea mwanangu.
Akasema, mmemweka wapi?
Akasema, mumemweka wapi?
Wakamwambia,
Wakamwambia,
Bwana, njoo utazame.
njoo ujitazamie mwenyewe. Mumemweka wapi? Hebu sikia hilo jibu, kuliko wawaambie eti tumemweka kwenye yale makaburi ya wapi kule waga wanazika watu ambao ni mashuhuri Kinondoni, Zile makaburi zile kule za kifahari zile, lakini kule ndani yake ni mifupa tu. Kuliko wamwambie tumemzika Kinondoni, wanamwambia wewe tufate ukajione. Kwa sababu waliokuwa wanamzunguka muda ule hawakuwa na macho ya rohoni. Walijua ya kwamba anakuja kuwasaidia kuomboleza. Anaenda tu akatazame kaburi waliozika rafiki yake, alafu akapige sijui ni dua, sijui ni sala, sijui ni swala, alafu arudi nyumbani akae nao waomboleze. Si huzuni ya kwamba amezikwa, hapana. Kilichomliza Yesu ni kwa sababu aliyaona mawazo ya wanadamu walioko mahali pale. Aliona mioyo yao, wanachofikiria ndani yao ndicho kilimliza, kwa kuona ya kwamba hawajatambua yeye ni nani, hawajamtambua ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Kilichomliza Kinachomliza, sikiliza, kuna mambo tunayatenda alipo Kristo analia kwa sababu hatutambui utukufu wake unafanya kazi gani.
Amen.
Leo kanisani, kesho umepiga magoti kwa waganga. Leo kanisani, kesho baa. Leo kanisani, kesho huko kwenye vile vyumba ambavyo sisemi yanayotendewa huko. Lakini huku Yesu anakutazama. Kinachomliza ni nini? Ni kwamba hujui utukufu wake, haujui nguvu zilizomo ndani ya jina lake. Ni mengi umeyashuhudia kweli, kama jinsi Wayahudi waliyaona mengi akiyatenda huko nje, lakini mawazo yao yalikuwa mbali na kile ambacho anaenda kutenda. Unamwabudu, unamsifu, unaomba, unasoma Biblia, lakini bado wewe unatenda zaidi ya wale ambao hawajamjua. Yule ambaye hajamjua na kumtambua hawezi kumtoa machozi, lakini wewe uliyeona na ukashuhudia, unapoyatenda yanamjeruhi tena. Yanamjeruhi tena. Yesu akalia. Hivi kuna kwingine ambapo kuacha wakati alipokuwa msalabani akiita, kuna kwingine ambapo kumeandikwa ya kwamba alilia? Endelea mwanangu.
Basi Wayahudi wakasema,
Wayahudi wakasema,
angalia jinsi alivyompenda.
Angalia alivyompenda.
Bali wengine wao wakasema,
Sikiliza. Wengine wakasema, je,
je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu
alifumbua macho vipofu
hakuweza kumfanya na huyu asife?
Mioyo hiyo ndiyo ilisababisha Yesu akadondosha machozi, kwa sababu yeye na uungu wake alikuwa anajua ya kwamba Lazaro hajafa bali amelala. Haleluya. Na alikuwa anajua yeye ni nini ambacho kilimubakiza huko mpaka Lazaro kwanza asinzie. Lakini kwa kuona hao watu wanasema ya kwamba sasa huyu naye anajifanya fanya kulia, alikuwa wapi? Mbona alifumbua macho ya vipofu? Ina maana alishindwa kuja kumponya huyu asife. Sangi kuja tu akamwombea basi akafa, lakini tunaona ya kwamba alifika. Ishindikane, lakini amefika. Wakasahau ya kwamba Yesu anapofika kila mambo hutengamana. Yesu anapofika mahali mambo hubadilika. Alikuwa wapi? Ehe, wakaenda.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi.
Akafika kwenye kaburi.
Nalo lilikuwa ni pango.
Nalo lilikuwa ni pango.
Na jiwe limewekwa juu yake.
Na jiwe, yani Wayahudi bwana. Yani wamemzika, si kuweka udongo tu. Wakaweka na jiwe, afu wakaweka na pango. Kwa kujua ya kwamba amekwisha. Wapo ambao wamemaliza maisha yako, wamekumaliza kabisa. Wanajua katika ulimwengu wa roho umekwisha. Wamekwisha kukuzika na cheni wameweka mpaka na kufuli. Unatembea wakizani ni maiti tu anatembea, kesho ataishia. Lakini sikiliza, Anapofika Yesu, hata cheni inajua kwamba amefika, hata jiwe linajua ya kwamba amefika, hata waliosema wanajua ya kwamba amefika, hata lile pango linajua ya kwamba ameshafika. Endelea.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Liondoeni nini?
Jiwe.
Kabla hajasema, jiwe lilijua ya kwamba ninaenda kuondoka. Endelea.
Martha na dada yake yule aliyefariki.
Martha na dada yake yule, Martha dada yake ya
Yule aliyefariki.
Aliyefariki.
Akamwambia,
Akamwambiaje?
Bwana, ananuka sasa.
Hata mnuko huwa unajua ya kwamba Yesu amefika. Sikia. Wakati yuko njiani anakuja, Mariamu alipokwenda kumpokea na kulia kwenye miguu yake, tayari kaburi lilijua ya kwamba kuna jambo linakuja kutendeka. Lakini cha ajabu, Wayahudi hawakutambua jambo ambalo Yesu anakuja kutenda. Akamwambia ananuka. Anafanyaje? Ananuka. Na mnuko unajuaga kwamba Yesu amefika. Kama unapinga niambie nikwambie. Haleluya. Mnuko unajuaga ya kwamba Yesu sasa ameshafika ndani ya maisha ya mtu huyo. Ulikuwa mkunywa pombe, mzinifu, hujui kununua nguo. Ukivua kiato watu wote wanakimbia, wanakaa kwenye viti vingine. Lakini Yesu anavyoingia ndani ya maisha yako, mnuko unajua na kuondoka. Ukivua kiato perfume inasikilika. Wale waliokudharau na jinsi ulivyoingia na jinsi unavyofanana kama vile ulilala ndani ya mtungi wa pombe, wataanza kushangaa wakiona unapita unanukia nukia, labda ulikuwa ukipita unanuka vikwapa. Mnuko uwaga unajua kwamba Yesu amefika. Ananuka.
Maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba.
Yesu akamkumbusha akamwambia,
ukiamini utauona utukufu wa Mungu.
Ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Mariamu yawezekana alikuwa amesahau, lakini Yesu alimwambia ya kwamba wewe ukiamini tu utauona utukufu wa Mungu.